Utakosema uparanta huo ndio umekuleta hapa.
Ndio.
Hey. Mimi ndo maana nikakwambiaje, nenda kwa mama yako ili mimi nipumzike, ili tumbo liondoke. Sitaki, nimechoka. Sitaki, nimechoka. Sitaki, nimechoka. Sitaki, nimechoka.
Vipi bwana Mama Khadija hapa naona leo mmepozi wenyewe. Bado hamjavamiwa.
Tuvamiwe na nani? Maana ananichosha huyu. Yaani nakuwa kaa begi. Maana kama ili tumbo langu nilolibeba. Ananiganda, ananiganda mpaka ananisababisha mimi paka silali tena, sina amani.
Nani?
Si huyo Osam.
Sam nini huku tena umekuja huku? Tuliona kule kwa mama unasema unawashwa unafanya nini, ukaona unamwomba mama akusaidie nini tena huku?
Nimekuja tu kutana na Mama Khadija yani kwa mambo yangu. Yaani nina mambo yani yananichanganya kwa naona muda wote nije kwa Mama Khadija.
Sema ukweli, kinachokuchanganya ni nini? Kinachokuchanganya ni nini hasa mpaka wewe uje kwangu?
Wewe acha tu niseme hivyo kinanichanganya, usitaki mpaka nikitaje kinachonichanganya.
Trendisha.
Kuna kitu kinanichanganya.
Mtangazaji mwambie aseme ukweli afunguke. Kinakuchanganya nini?
Mimi naficha aibu yako.
Kuficha aibu wewe mwenyewe.
Utakosema uparanta huo ndio umekuleta hapa.
Ndio.
Hey. Mimi ndo maana nikakwambiaje, nenda kwa mama yako ili mimi nipumzike, ili tumbo liondoke. Sitaki, nimechoka. Osam, nimechoka, usinione hivi. Yaani kilala kila siku mimi staili yangu tu moja, ubavu. Nikisema nilale tumbo nasikia maumivu. Wanadhani sikila kutoka kwa kifudifudi.
Kwani Mama Khadija wewe ushawahi kubadilishaga staili? Wewe staili yako sio hiyo moja, ushawahi kubadilisha? Au nafikiri mimi sikujui?
Unanichosha. Nenda kwa mama yako, sikutaki. Na mimi nitatafuta mwingine kipenzi changu ambacho kitakuwa kina trend na mimi ananisikiliza. Wewe uparanta tu kidogo unaifanya unakuja kila saa unaniganda ganda. Unataka nini sasa? Dawa ya nini?
Dawa, ndio maana kuja kwako si yani mtangazaji nawashwa. Unaona huu moto mnawasha. Sasa najifikia sijui labda kuna sehemu nilienda nikala kiti moto labda, lakini najua huu ni Mama Khadija. Kwa hiyo sio namfuata fuata kwa jua nampenda sana. Simpendi ila nafuata dawa ya upalanta.
Humpendi Mama Khadija?
Maana mimi pharmacy hapa. Nauza dawa hapa.
Sio kama nampenda sana. Yaani simpendi sana ila nafuata dawa ya upalanta.
Hilo.
Humpendi sana Mama Khadija?
Ndio.
Kwa nini humpendi sana?
Sawa wewe mtangazaji kuweza kumiliki tandam kama hili?
Leo hii unanikataa. Sema nini sio kesi. Ondoka.
Ndio, nipe dawa basi nikatumie huko ninapoenda.
Niko nani akupe dawa? Hey! Sikupi dawa, yani kama unataka dawa mwambie mama yako atoe ile zigo. Akishalitoa pu na wewe ugonjwa utofie unakuondokea. Yaani wewe unaitwa uparanta, unawasha huo usiku ulali, huo uparanta.
Mama Khadija, kila siku tumekuwa tukisikia maneno uparanta uparanta. Ni nini hiki kitu?
Uparanta zamani ulikuwa unaitwaga ukurutu. Lakini sasa hivi una jina jipya. Uparanta bwana.
Unatokana na nini?
Uparanta bwana, sijui kutokuoga, sijui hata ni nini, sijui ni upepo.
Sasa mbona mimi naoga? Mbona mimi naoga kutwa mara 7?
Unayelala naye anaoga.
Tatizo linaanzia hapo sasa.
Wewe unalala na mimi wewe? Mimi nalala na mwanangu Khadija. Wewe unalala wapi? Chini au?
Ndo nikija Khadija si mnalala mbalimbali, mimi sina kukumbatia au?
Usiongee hapo kwa mbele ya huyo, atatuchonganisha. Wewe sema tu ulali na mimi.
Sema.
Silali naye.
Kwa hiyo kumbe mnafundishanaga.
Simfundishi ila mwenyewe tu.
Njaa inaniuma Mama Khadija, Mama Khadija njaa inaniuma afu unanichanganya ujue.
We, unadhani sijakuona? Ufoingia ndani ukafunua sufuria zangu kala kiporo changu. Nimekuona sana. Yaani nimekuona umekuangua mpaka ile sufuria.
Sasa mbona mmeweza kutrendisha?
Ungetia maji.
Yaani Mama Khadija usitake nianze kukuaibisha. Naomba niache.
Kuna siku nakumbuka nimewahi kuja kwako vyombo vimejazana vichafu vichafu, amefunuaje?
Umeliongelea hilo swala.
Yaani kwanza muulize Mama Khadija, yani Mama Khadija bora hata zamani. Sasa hivi anapo huko kwake muulize analala anajificha.
Unalala unajificha.
Wewe unakuja kufanya nini?
Yaani kile chumba kile halali anajificha maana mizigo kama ipo Sudani stendi ya miti.
Hayakuhusu lakini si ndio unapokuja kujificha na wewe?
Basi tusiongee unafiki, kile kipolo cha londo kwa vile jiko la Mchina umeona kinatafunika kama mchele ulioloweka.
Nilijua tu kwa sababu mpishi. Yaani mpenzi wangu wewe ni mpishi. Umeondoka siku mbili tu naweza sasa kupika. Ila ilikuwa pambe.
Limenoga noga lakini tatizo ndo hapa ninakula lakini nafikiria tumbo langu.
Kwa nini msirasimishe tu labda haya mahusiano yenu, mkaenda kwa Mama Osam mkaangalia jinsi gani ya kufunga ndoa?
Hatupendani.
Hey. Usiongelee unafiki. Simu za kunipigia, Mama Khadija sijakula, Mama Khadija sio nini, sitaki.
Kuna BASATA, hatupendani.
Sipenda naye hata kidogo.
Humpendi Osam? Kwa nini humpendi?
Kwa kuwa anipendi.
Wewe mtangazaji ni mbea huyu, ndo atatuchonganisha tukamatwe tupelekwe huko BASATA.
Mimi namjua.
Hatupendani wala ni wala tutakani. Wala hata kiporo changu hajakula.
Na wala upalanta siwashu, sijikuni wala nini.
Sasa hapo unafanya nini sasa? Tunataka ungenyamaza kimya kwa sababu hapo unavyojiwasha hapo. Hey. Inachukuliwa kweli ulikuja ukalala.
Sasa huyu paranta kautoa wapi kama ni uongo?
Huyu mwenyewe kwenye majani, kuna majani fulani, kuna njia ukipita.
So majani mimi mwenyewe nishajua nimekula kitimoto. Afu kimeniasili.
Au Samu unakula kitimoto wewe, sema sitakafiru.
Ndio ni huko ninapokaa sasa hivi huko ni mtu huko ni mambo chakalamu, yani vitu vyote unajikuta unakula tu. Nikakuta kisinia, kitimoto kina ndizi kibao na vistiki stiki, basi nikaanza kuchoma, naona ndo hichi kinaniasili. Mtangazaji asijue.
Sawa kama kutana nacho umekula. Sawa mtangazaji bwana, mimi na huyu hatupendani. Kwanza nimemwambia hapa aondoke aende kwa mama yake. Kwa sababu mimi naona anashobokea mamake hapa. Mimi nimemwambia, we mama, tuendelee ushoga. Mimi nitoe ili tumbo, nikuache na mwanao. Alafu akishanitoa, yani pale namteka tu akili. Akishanitoa tu, awesome. Sikwambii.
Sokombiso.
Sikwambii so inaitwa. Yaani kwanza tunamfanyia surprise yule.
Sasa si uniambii, mbona unaanza kunihadisia?
Au unamwambia?
Sina kupa introduction.
Okay.
Ziwe fupi fupi basi.
Ile ukaka asijue. Maana akijua siku ya tukio hata tujalifanya kashafika.
Ila mnapendezana. Yaani wewe na Osam Mama Khadija, kumbe kweli wewe ni kijana tu, watu wanakusingizia tu hii habari ya uzee.
Ni kijana tu mtanashati, ndio maana nikanyoa ili nionekane binti.
Kijana mtanashati.
Under 18.
Na Osam mnaendana basi. Hivi anakupigaga?
Ananipigaga sana.
Ukikosea?
Wewe ukikuta ananipiga wewe utasema ni kweli huyu Mama Khadija bwana anashindwa kukinyonga nyonga, lakini jana msimone ana viguvu huyu.
Yaani unajua mtangazaji kama nani? Kama rafiki yake Asilei, rafiki yangu. Wewe muone mambo yake mnafiki mnafiki. Yule rafiki yake Asilei mara oh mnaendana, naomba msije kuachana.
Unafikiri?
Eti nawapendaga sana, kumbe anawachola.
Kumbe anatuchola.
Hapana, kweli mnaendana nyewe wenyewe mkijiangalia jiangalieni kule ampendezani.
Halafu sasa
Siku mtoke out.
tunatokaga sana, sema mwenzangu ananikimbiaga huyu, kuna kidemu kinamchanganya. Yule demu anaitwa na yule. Yule nitamshika yule, mwambie asijifanye mwembamba kaa ukuta nini, mwembamba kama nini, kama fito. Wazana hey, yani na endelea kuwa na Osam. Siku naja kuvuruga familia yenu yote. Wewe kaka yako nani, songei sana. Aniachie Osam wangu.
Sijataja majina, mimi simo.
Nitampasua anzana mogopa. Mimi sio Latifa. Mama mimi Latifa. Not Latifa, mimi ni Mama Khadija. Mama na mishimi. Sasa namuogopa yule. Si mwembamba tu yule, namshika nafanya pap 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 namkunja.
Baba. Baba baba baba. Mungu.
Kule Msimbazi anaenda na mafuriko.
Hivi Osam, kama unaenda Tabata kwa mfano, unaenda njiani unagundua umeshaenda umbali mrefu na umegundua umekosea njia. Wewe unarudi au unaendelea na safari?
Nishaenda hadi Tabata.
Hujafika lakini upo nusu safari.
Sasa mimi Tabata mna ninapopotea.
Inatokea umekosea njia.
Kanyaga mdudu.
Unaona hii njia inayoenda sio yenyewe.
Unakanyaga mdudu.
Yaani kinachosemekana mimi imani yangu mimi Dar es Salaam sipotei.
We.
Kwa hiyo ninapoenda ndo huko huko.
Nauli yako tu. Nauli yako.
Okay, kwa hiyo hutakuwa umekosea njia.
Mchawi yani mchawi uchawi watu. Lakini ukipita sehemu hamna watu ndio utapotea, lakini watu wajizima tu data samani. Eti nataka njia ya kutokea Tabata shule. Sasa unakuta kuna watu wengine viboni, njia ya Tabata shule yuko anakuambia pita hivi, shuka bondeni, nenda hivi. Ndio unajikuta unazurura bonde zima.
Hujawahi kukosea njia labda?
Yaani
Wewe unamuelewa maswali yake.
Maswali yangu wapi? Mimi nazungumzia kama nasafiri.
Yaani inabidi twende jinsi anavyotaka. Kwa hiyo mimi si nishamuelewa.
Madija, mtu akikosea njia unayomwelekeza. Kwa mfano bwana nenda huko, yeye anang'ang'ania huko, unamwachaga tu apotee au unamlazimisha?
Oya, namtia konde hilo la mwana ukome. Wewe unanielewa unielewe pu moja. Namzindua akili kwa sababu sikapotea. Ina maana afa ananiuliza.
Hapa nakuulizia njia.
Afa anapajua na mbabua kofi moja tu.
Hapa jui, ila sasa nakosea njia, unamwambia bwana huko siko unakosea, yeye anakuja.
Siwezi kumkataza. Namwacha.
Unamwacha aendelee kukosea njia.
Unakuwa tu kama ule mama. Yala, kameenda
Kameenda mwaya.
kwenye kilikuu.
Jamani maji.
Yesu anambia usiende huko, lakini yule mbishi
Unakiacha.
kameenda.
Lakini mimi naona tu sasa tuko sahihi mimi na wewe.
Sijui watu wanaona sisi tunakosea wapi.
Mnatokaga out?
Sana tu.
Sasa
Hujawahi kutokea labda siku mmetoka out mnashangaa unampeleka njia ambazo sizo?
Tukitoka out yeye anapandaga juu ya meza, mimi nampigia makofi. Panda juu ya meza anayamwaga.
Mauno.
We hatari. Panda juu ya meza, ile shati anaichomekea kama hapa. Afu anacheza ile anakwambia eka mikono juu, mikono juu. Hapo unashusha chini. I understand understand. Ile nyimbo ya Kiingereza sasa sijui hapo na naanza kuimba ile understand understand
asiusingi wa kuruka.
Nesani aka
Alisema na kuloga.
Mbinguni hakuna soda.
Afu hapo kitambaa nakwambia iburi wakuru.
Naogopa ya mama yangu mtangazaji.
We.
Mbinguni kwa baba hakuna soda. Yani naimba hivi.
We.
Basi Marija akishaambiwa panda juu ya meza onyesha upalanta wewe. Nakwambia.
Nyamaza. He? Mpana tano huo.
Style ya uparante inachezwaje? Wewe bwana jikune uparante.
Ah, hivyo hivyo unakosea. We uparanta unawasha we mama sasa kama una ukweli pale unamaliza shida zako zote.
Watu wanajua unacheza.
Watu wanajua unacheza, kumbe una uparanta, we mama unawasha, we uparanta, we mama unawasha. Sasa nyimbo ikishaisha sasa ushauchokoza.
Nyimbo imeisha.
Nyimbo imeisha umeuchokoza. Usompenda kaja, unabidi unaenda zako chooni kwanza. Una trend. Usije kaanguka. Japo na kuacha. Japo na kuacha. Unaenda kwa mama yako ili unipumzishe. Hii adhabu iondoke.
Mbona tulisikia bwana haya mnawekaga manguo?
Huo ni umbea na ufitina.
Nasikia bwana ni manguo tu nyewe wanafiki wakubwa.
Mnafiki mwenyewe. Afu mtindo wa kunichamba chamba mimi sitaki. Kuniambia mimi nimenyoa kaa afande, sitaki jamani. Sipendi. Mwenyewe sasa mkashanisifia. Huu ndo kioo changu. Akiniambia mimi umependeza Mama Hadija hapo mimi najiona sawa.
Wewe Osam mlimwambia amependeza?
Sana.
Kwamba wajuagi watu waliopendeza?
Sasa ndo kama huyu wa kwanza.
Wanatakiwa wao, wanajitaka wao. We hamumpati. Huo muda wote niko naye.
Nasikia ambako kuna love bite. Kucha bite.
Na vibaiti ndo nini?
Si mtu akikufinya shingoni.
Ni umbea. Huo.
Mnifinye labda na mimi nitakuwa nayo.
Ndio hiyo.
Si akinifinya shingoni kwa ninayo.
Hiyo tayari una love bite hapo.
Tunashukuru basi kwa ushirikiano wako. Hongera. Imara.
Imara. Wala.
Taifa la kesho. Wa. Anafaa sana.
Hey, halo. Naogopa.
Madija Osam anasema bwana wewe una michezo fulani ya kitoto kitoto sana unamfundisha Osam kweli?
Osam bwana nataka nimpeleke huko kwa nini wanaitwaje?
Madansa wakubwa.
Omani.
Maumani akafanye nini we?
Uarabuni.
We. Baby usiende huko.
Mombasa.
Nampeleka huko kina Mose Iyobo na kina Zungu wale.
WCB.
Kucheza dance dance.
Dance mia mia.
Dance mia mia achana na kina Makuzi au dance mia mia achana nao kabisa na kina Jefu.
Ipi sasa?
Huyu nampeleka Wasafi.
Wasa.
Wasafi. Hapo sasa hivi sisikii. Wasafi. Afu tititi, afu pale unaanza ile Vile ninavyokuelekezaga vile kucheza huko shake shake. Maana sasa watu
Cheza uparanta. Cheza uparanta.
wanateleza, inaitwaje?
Cheza uparanta.
Butterfly. Unaifanya una we
Ukiwa unakaa unajua kucheza. Ukiwa umekaa.
Yaani siku hizi kukaa na Mama Khadija sana ninaona nakelekwa, yani nahisi kama muda hauendi nifutike hapa ni.
Kwa nini?
Basi tu roho yangu inaniuma, yani ujue nina vipengele vyangu hapa naona mnanieka tu. Yaani nina vipengele vyangu.
Wewe ulichofuata hapa si ni dawa.
Hiyo dawa yenyewe naona kama siitaki, lakini naona nachelewa ninapoenda.
unaenda
Yaani bora niseme tu nachelewa, lakini naona
kwenda uende, kwenda utaenda ila utachelewa mpenzi.
Okay, basi waage watazamaji, waambie jamani, sisi hapa tunatrendisha tu, lakini uparanta nao kweli.
Watazamaji, mimi yani kiukweli yani
Wachana na hizo habari.
mimi kweli tu natrendisha, lakini upalanta ubi mkubwa kanipa hapa. Kama kuna dawa mnaijua, ni tuelekezeni tu hata kwenye comment pale, labda OSAM tumia dawa fulani utapona.
Ni wapi?
Ili nipate.
Atakwambia dawa fulani. Utaijuaje?
Sinaenda kuulizia.
Utaulizia umeona saa ngapi hiyo komenti?
Sinao simu nitaangalia.
Hey, mtangazaji.
Nini?
Hana simu.
Hiyo huwa naona kama mimi namiliki iPhone macho matatu ina mapengo kama meja.
Jesus.
Okay, ana kiwekeo cha line.
OSAM. Hebu hapa kwa Mungu wako kabisa. Wewe nakupigia simu inakuzimikia masikioni. Alafu sasa unajifanya hey, Mungu Baba msamea mahali patakatifu. Una macho matatu wewe.